Leo tunataka kuangalia sifa za watu wakonde. Kama wewe ni mtu mkonde, kuja hapa. Leo ni siku yenu. Kama uko namna hivi hivi, kuja hapa. Leo ni siku yenu. Sifa za watu wakonde. Niko na sifa sita hapa.
Continue.
Sifa sita za watu wakonde, alafu ndio tuangalie sifa za watu wanono. Sifa ya kwanza, sitaki kupoteza muda. Sifa ya kwanza, huwezi wapata hawa watu wakiwa wanapika umalaya. Hiyo nayo ni ukweli. Mtu mkonde huwezi pata anatembea tembea, sijui ako na purani, sijui ako na purani. Ah, yeye akipata mtu mmoja ni hivyo.
Photo. Ulisikia wapi?
Wengi wao huwa hivyo. Sifa ya pili, stori zao huwa haziishi.
Allah.
Akianza kukupikia stori, atakupikia tangia asubuhi mpaka jioni, mpaka utamwambia bwana, masaa imeenda, wacha niende kuangalia watoto ama wacha nifanye kazi zingine. Yaani atakupikia stori ile haiishi, anakupea stori sijui ya kuanzia siku gani mpaka sijui siku gani.
Jameni.
Alafu wakati sasa wanakupeanga stori, uongo huwa ni mingi kuliko ukweli. Wanakupatia uongo 80 na ukweli ndani yake 20.
Allah.
20 itakuwa ni ukweli, hiyo ingine itakuwa ni uongo. Na akikwambia kitu hata usikie ni uongo, wewe kubali tu, kwa sababu ukikataa mtakosana.
Anaongea ukweli.
You get it?
Wewe kubali, mwambie haya ni sawa, hata kama ulikuwa unajua hiyo kitu na umeona ukweli ananidanganya, wewe kubali tu, kwa sababu mutachipizana, mutachipizana mpaka mutakozana na yeye, au huwa hawataki kuzindu.
God have mercy upon us.
Mkianza machipizano na wao, huwa hawataki kuzindu, mutachipizana mpaka kesho. Aya, sifa ya tatu, huwa wanajifanya kujua kila kitu. Yaani akianza kukwambia stori atakwambia ukweli mpaka apitilie ile ukweli akuongezee ukweli ingine mpaka uongo ndio stori kuwe tamu. Yaani hata kama kitu ilitendeka, wewe ukiwa na yeye yako anakuambia mpaka anapitilia ile ukweli ilikuwa mpaka anaongezea kitu ingine juu. Yaani ni watu wa kujua mengi zaidi. Sifa ya nne ni watu wanakuanga na madharau.
What are you saying, bwana?
Yaani wanakuanga na madharau sana.
What are you saying?
Wakati mwingine hata wanajiona ni kama wako na nguvu sana. Wakiona hata mtu mkubwa amebeba kitu mzito, amezindwa, wanaona ni kama anajifanya.
It is true.
Yaani wao wanaweza beba, ni kama yani wanaweza beba. Ukishindwa kubeba kitu wanaona ni kama unajifanya.
Jameni.
Wanakuanga na madharau sana. Sifa ya tano, wanakulanga sana kuliko hata kiwango cha kawaida.
What?
Yaani ukiwawekea sijui mchele wanapika yote sahani inaisha. Ukiwawekea sijui githeri yote wanapika. Uwawekee viazi yote wanapika. Yaani hawachagui chakula, wanakula kukula. Na sijui huo hii chakula inaenda wapi, kwa sababu anoni kukula na kula hata kuliko hata viwapi. Huyu ni mtu hata anaweza kula tani moja kwa siku. Haya, sifa ya sita ambayo ni sifa ya mwisho. Kama unataka ukuwe rafiki wa mtu mkonde, mwambie ameanza kunona, atakuwa rafiki yako milele. Mdanganye tu, hata mdanganye tu, umeanza kunona, utakuwa rafiki mpaka mwisho. Haya, tuingie sifa ya watu wanono.